Na huku uchaguzi mkuu ukikaribia, vijana wamekuwa wakilengwa na baadhi ya wanasiasa ili kuwatumia vibaya wakati wa uchaguzi. Mfanyabiashara mmoja mchanga anayekimezea mate kiti cha ubunge cha Homa Bay, Jared Kiasa, amewahimiza vijana kujiepusha kutumiwa na wanasiasa kwa maslahi yao ya binafsi. Aidha, amempigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kuwa chaguo bora la urais.
Sisi kama youth hatuwezi kubali hii maneno ya kuita watu hustler ama kuita mtu dynasty, kwa sababu leo hii mimi kama Jared Otieno nimefanya kazi kwa bidii na nimefanya kazi kwa sababu nataka familia yangu ikae vizuri. Keshowe kama mtoto wangu ataitwa dynasty kwa nini? Na mimi kama babake nilihustle mpaka nimefika. This is the time that we as the youth we must come together. Na tusiongee tu. Kama tunataka His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga aingie kwa State House, lazima tuhakikishe kwamba kila mtu ako na kura. Tusije kama youth kwamba tukuta hapa nje tunaongea tu, na tuko na imani kwamba next year His Excellency Raila Amolo Odinga ataongoza nchi.
Hiyo taarifa basi, mtazamaji, ndiyo inatutamatishia taarifa zetu za leo mashinani kwa siku ya leo. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, kuanzia saa 7 KTN News Desk, naye Ashley Mazuri atakuwa na kupasha mengi zaidi yanayo.